Unanyonyesha na unaona kabisa mtoto wako hashibi kwa sababu maziwa yako mepesi. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali kwamba dokta, kama maziwa yangu mepesi mtoto hashibi nifanyeje yawe mazito? Inawezekana wewe unajiuliza swali hili. Sasa kifupi tujue kwamba kuna aina kubwa tatu za maziwa ambazo wakina mama huwa wanatoa. Maziwa ya kwanza kabisa ambayo mama huwa anatoa ndani ya siku mbili toka mtoto aweze kuzaliwa yanaitwa kitaalamu colostrum. Colostrum ni maziwa fulani yanakuwa yana rangi ya njano, lakini vile vile yanakuwa katika kiwango kidogo na huwa yanatoka siku mbili za mwanzo. Maziwa haya huwa yanaanza kutengenezwa mama anapokuwa mjamzito, haswa mimba inapokuwa na wiki 12 au miezi mitatu, lakini yanakuja kuonekana kama mtajikamua mimba inapokuwa na miezi 4, yanakuwa na rangi ya njano kama ya kuvutika vutika, kwa maana kwamba tunasema kwamba ni thiki. Haya maziwa ni maziwa muhimu sana kwa mtoto mchanga anayezaliwa ndani ya zile siku mbili, kwa sababu maziwa haya yana kiwango kikubwa sana cha protini, yana vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kinga kwa mtoto. Kwa mfano yana immunoglobulin A, lakini vile vile yana lactoferrin, yana immunoglobulin mbalimbali, lakini vile vile yana vitu vyote ambavyo vinapelekea kinga kwa mwanao. Kwa hiyo yatamuondoshea uwezekano wa mwanao kupata shida kama za kuhara, magonjwa kama mafua, kama umempa maziwa haya ya mwanzo ambayo tunaita colostrum. Kwa hiyo ni maziwa muhimu sana na yanakuwa katika kiwango kidogo, na ndio maana watu tunasema kwamba usijikamue maziwa unapoelekea kuweza kujifungua, kwa sababu unapokamua unaweza kutoa haya maziwa ambayo ni ya muhimu sana kwa mwanao. Kwa hiyo yana kiwango kikubwa sana cha protini na viinilishe vingine vingi sana ambavyo vitamsaidia mwanao aweze kukua. Ina maana haya siku mbili ndio yanatoka. Baada ya siku mbili, maana yake kuanzia ile siku ya tatu mpaka angalau wiki mbili, kuna maziwa ya mpito ambayo tunaita transitional milk. Hii ni aina moja ya maziwa, lakini sio aina kubwa sana. Ni maziwa ambayo tunasema kwamba mwanzoni ulianza na colostrum au mtoto alianza kunyonya ile colostrum ambayo ni muhimu sana. Sasa maziwa haya huwa yanabadilishana, kile kiwango cha protini kinaanza kupungua na kuna baadhi ya madini yanaanza kuongezeka kama potassium, calcium ambayo ni muhimu kwa mtoto, lakini vivyo kuna viwango vingine kwa mfano kama carbohydrate ambayo hata kwenye colostrum huwa inakuwepo, lakini carbohydrate inaanza kuongezeka kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mtoto, kwa sababu mtoto atakuwa anahitaji nishati, anahitaji kushiba, anahitaji kuweza kukua vizuri. Kwa hiyo protini itaendelea kuwepo na baadhi ya madini yanakuwa yanaongezeka na baadhi ya vitamini ambazo zinaanza kuongezeka. Sasa haya huwa yanachukua kwa muda wa siku 5 au yanaanzia ile siku ya 5 toka mtoto aweze kuzaliwa, au wakati mwingine inaweza kuwa siku ya 3 na kuendelea mpaka wiki 2. Sasa wakati mwingine haya yanaweza yasiwepo, yakawa yale maziwa ya mwisho ambayo tunasema kwamba matured milk, maana yake ni maziwa ambayo yamekomaa. Sasa maziwa ambayo yamekomaa yanaweza kaanza ile siku ya 3 toka mtoto wako aweze kuzaliwa, yanatoka. Na maziwa haya huwa yanakuwa na protini, yanakuwa na carbohydrate, yanakuwa na mafuta kiasi, lakini vile vile yana madini kwa mfano kama calcium, yanakuwa na potassium na baadhi ya vitamini kama vitamini A, vitamini E na vitamini D ambazo ni muhimu kwa ukuaji wa mtoto, ukuaji wa ubongo, ukuaji wa mifupa na ukuaji wa mwili kiujumla katika afya ya mtoto. Sasa maziwa ambayo tunasema ni matured milk ambayo huwa yanaweza kaanzia wiki 4 kuendelea au yakaanzia ile siku 3 na kuendelea na mpaka mwisho unapokuja kuachia kunyonyesha ambayo ni miaka 2. Maziwa haya huwa yanakuwa yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna maziwa ya mbele ambayo kitaalamu tunaita fore milk na kuna maziwa ya nyuma ambayo yanaitwa hind milk. Sasa usichanganyikiwe unapoona haya maziwa. Kiufupi ni kwamba maziwa yote ni sawa, lakini kuna utofauti kidogo. Maziwa ya mbele yanakuwa ni mepesi na akina mama wengi wakijikamua ndo wanapata hali hiyo ya maziwa au wanapata kuona maziwa hayo na wanasema kwamba mtoto wao hashibi kwa sababu labda maziwa yake yeye ni mepesi. Maziwa ya mbele mara nyingi yanakuwa ni meupe, lakini wakati mwingine yanaweza kuwa na rangi fulani kama ya blue hivi, na blue ambayo inakuwa ya mpauko na unaweza kugundua kama ni ya blue, lakini yanakuwa meupe na inakuwa ile nyeupe ya mng'ao. Lakini maziwa ya nyuma yanakuwa na weupe kama wa mawingu, yani weupe fulani hivi, lakini wakati mwingine yanaweza kawa ya njano. Ukikamua ukiweka kwenye chombo kimoja utakuta yale maziwa ya nyuma yanakuwa juu kwa sababu yana mafuta mengi zaidi au yana fati nyingi kuliko maziwa ya mbele, ambayo maziwa ya mbele ukikamua yanakuwa sehemu ya chini. Mfano ukiona mtu anakamua ng'ombe unakuta yale maziwa ya juu kama yana povu hivi, afu yanakuwa yanaelea juu, afu kuna maziwa mengine yako chini. Yale yanayoelea juu kwa mama ndio maziwa ambayo yanakuwa nyuma, lakini maziwa ambayo yanakuwa kwa upande wa chini yale ambayo yanakuwa ni mepesi sana kama maji ndio maziwa ya mbele. Mtoto anapokuwa ananyonya kwenye titi lako, kwenye chuchu, anapokuwa anavuta maziwa, maziwa ya kwanza kutoka ni yale mepesi ambayo yanatoka. Na lengo ya maziwa haya ni kwamba yanahakikisha kwamba mtoto kwanza yanampunguzia kiu, lakini vile vile yanapunguza ukavu wa mwili, kwa sababu mtoto anaweza kawa na kiu na ukavu wa mwili kwa sababu yana kiwango kikubwa sana cha maji na yanaongeza maji kwa mtoto wako. Ndio maana mtoto wako hahitaji kunywa maji miezi 6 ya mwanzo, kwa sababu maziwa yake yanakidhi kabisa uhitaji wake wa maji. Kwa hiyo yale maji yanakuwa mengi katika maziwa yale ya mbele, na maziwa ya mbele yana kiwango kikubwa Sana cha carbohydrate ambayo kinaitwa lactose, ambayo ni ya muhimu sana kwa mtoto, inampa nishati, inampunguzia ile hali ya kuwa na njaa na inamtengenezea ule utumbo wake au mfumo wa chakula tayari kwa ajili ya kupokea yale maziwa. Kwa hiyo maziwa haya mara nyingi wanasema yanakuwa mengi kidogo, inategemeana kati ya mama mmoja na mwingine na inategemeana unanyonyeshaje mtoto wako. Kwa hiyo maziwa haya yanakuwa na calcium kama kawaida, yanakuwa na protini kiasi, yanakuwa na mafuta kiasi, yanakuwa na maji mengi sana, lakini vile vile yana lactose nyingi sana ukilinganisha na maziwa ya nyuma. Sasa utofauti kati ya maziwa ya nyuma na ya mbele, maziwa ya nyuma yana kiwango kingi sana cha mafuta, lakini vile vile yana kiwango kingi sana cha protini, hivyo yanampelekea mtoto apate nishati kubwa sana na shiba kwa uharaka sana kama atapata maziwa ya nyuma mengi. Kwa hiyo maziwa ya mbele yanakuwa na kiwango kidogo sana cha mafuta, lakini yana kiwango kikubwa sana cha lactose. Sasa mtoto wako anaponyonya anatakiwa kuweza kupata maziwa yote kwa usawazo, maziwa ya nyuma na ya mbele. Japokuwa hii inategemeana na unyonyaji wa mtoto wako, unanyonyesha mara ngapi kwa siku, lakini vile vile na muda ambao unanyonyesha, kwa sababu kuna kina mama wengine inawezekana wanatengeneza maziwa mengi sana ya mbele, mwisho wa siku mafuta yale ambayo yako nyuma au kwenye maziwa ya nyuma hapati kwa kiwango ambacho kinatakiwa, na mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto. Kwa hiyo mama, unapoona umekamua maziwa yako, huwezi kujua kama haya ni maziwa ya mbele au ya nyuma kwa kuyaangalia tu, kwa sababu wakati mwingine anaweza kawa yamejichanganya na ni ngumu kwa kweli kuweza kutofautisha, japokuwa nimeweza kuelezea kwamba yanakuwa na utofauti, mengine yanakuwa mepesi sana na vitu kama hivyo. Kwa unaponyonyesha mwanao usiwaze kuhusiana na kwamba mtoto anapata maziwa labda mepesi au hashibi. Badala yake ni vyema kuweza kuangalia, je, maziwa yako au matiti yako yanatoa maziwa ya kutosha? Kwa hiyo unaweza kukamua pembeni kuweza kuangalia matiti yako yanatoa mils ngapi, kwa sababu kuna kiwango ambacho mtoto anahitaji kila siku kulingana na umri wake. Anapotoka kuzaliwa mtoto huwa anahitaji mils 60 kutokana na kilo zake kwa siku, lakini anapofikisha siku ya tatu anahitaji mils 100 kulingana na kilo zake kwa muda wa masaa 24 au ndani ya siku moja. Kwa hiyo inategemeana na uzito wa mtoto, inategemeana na umri wa mtoto, ana siku ngapi toka azaliwe, na vile vile ananyonyaje mtoto wako. Kwa hiyo unataka kuangalia kwamba matiti yako yanatengeneza maziwa ya kutosha. Usiseme tu kwamba maziwa ni mepesi ndio maana mtoto hashibi. Hiyo inakuwa hauwezi kupata jibu au suluhisho. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuangalia kiwango cha maziwa ambacho kinatengenezwa kwako kinatosheleza mwanao au la. Sasa maziwa ya nyuma kama nilivyosema yana kiwango kikubwa sana cha mafuta, yana kiwango kikubwa sana cha protini, lakini yanampa nishati kubwa sana mtoto na mtoto anaweza kushiba kwa uharaka. Sasa Mungu ameweka maziwa ya mbele, ni muhimu sana mtoto aweze kuanza nayo, kwa sababu kwanza yanamuongezea maji, yanaandaa ule mfumo wa chakula kuweza kupokea maziwa ya nyuma, lakini vile vile yana kiwango cha lactose ambacho ni cha muhimu kwa ajili ya kumpa nishati mtoto wako. Kwa hiyo anahitaji maziwa yote, na wakati mwingine unapokuwa unakamua, kwa mfano unatumia pampu, basi unaweza ukachanganya maziwa yote na ukampa maziwa yote. Lakini kwa mtoto anayenyonya inategemeana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapelekea mtoto akapata maziwa ya mbele tu. Na sasa endapo kama mtoto wako amekuwa akipata maziwa ya mbele tu kwa wingi sana, kuna changamoto moja ambayo inatokea, japokuwa ni mara chache sana, nataka kuainisha kwamba ni mara chache sana inatokea, ambayo inaitwa lactose overload. Lactose overload inataka kama kufanana kama lactose intolerance, lakini sio lactose intolerance. Lactose overload maana yake ni kwamba mtoto anapata maziwa ya mbele mengi zaidi kuliko maziwa ya nyuma. Maziwa ya mbele yana kiwango kikubwa sana cha lactose, ambayo hii lactose inapoingia kwenye mfumo wa chakula huwa inapita kwenye mfumo wa chakula haraka sana bila kumeng'enywa vizuri. Matokeo yake ni kwamba inalashwa tu, kwamba haimeng'enywi vizuri. Basi mwisho wa siku ule mmeng'enyo unakuwa hauko vizuri na unakuwa uko hafifu. Kwa hiyo inachotengenezwa ni gesi kwa wingi. Ile gesi inapotengenezwa inapelekea mtoto apate maumivu ya tumbo, atakuwa anatoa choo cha kijani, anatoa choo kina mapovu mapovu, lakini mtoto atakuwa hayuko comfortable, anapata maumivu na anaweza kaishia kupata shida ambayo tunaita colic, na akawa analia sana na mwenyewe ukawa unapata changamoto. Lakini vile vile mtoto kama anapata maziwa ya nyuma na mbele, maziwa ya nyuma na kiwango kikubwa sana cha fati, na tunajua kwamba fati umeng'enyaji wake huwa unachukua muda. Kwa hiyo ina maana kwenye mfumo wa chakula yatapita taratibu, kama imejichanganya na yale maziwa ya mbele ambayo yana lactose itameng'enywa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ule utengenezaji wa gesi au ile fermentation haitatokea kwenye tumbo la mwanao, na mwisho wa siku itameng'enywa vizuri na mtoto atapata viinilisho vyote na vitafyonzwa vizuri kwenye mfumo wa chakula na kuingia kwenye mfumo wa damu, na mtoto uzito wake utaongezeka vizuri na hata kuwa na shida za kupata maumivu ya tumbo. Naomba ukumbuke kwamba si mara zote mtoto anapokuwa anapata choo cha kijani kama hana shida yoyote kwamba ni ugonjwa, lakini ukiona kwamba mtoto anapata choo cha kijani, anatoa choo kinajaa kama povu, anajamba jamba, anajamba, anatoa harufu kali sana, ujue kuna gesi ambayo imetengenezwa tumboni. Japokuwa kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea gesi kujaa tumboni kwa mwanao. Kwa mfano, unaponyonyesha kama Hujamshikiza vizuri, anaponyonya anavuta na gesi, inaweza ikajaa tumboni na unaweza kuona kwamba labda ni lactose overload, kumbe sio. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuangalia. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hakuna maziwa mepesi wala hakuna maziwa mazito. Kikubwa unatakiwa kujua kwamba maziwa ya mbele na ya nyuma anatakiwa mtoto kuweza kupata, na inategemeana. Kuna mambo ambayo yanaweza kuathiri au yanaweza kapelekea mtoto akawa anapata maziwa ya mbele tu. Jambo la kwanza kabisa, endapo kama wewe unatengeneza maziwa mengi sana kiasi kwamba mtoto anakuwa ananyonya maziwa yale ya mbele, yale maziwa ya nyuma hayapati. Hakuna muda maalum ambao mtoto anaweza kuyafikia yale maziwa ya nyuma. Kwa hiyo usimforce mwanao kukaa kwenye ziwa au kwenye chuchu moja mpaka aifikie yale maziwa ya nyuma, kwa sababu wengine wanasema dakika 10, wengine watoto wengine dakika 40. Inategemeana pia na utengenezaji wa maziwa wa mama. Kuna kina mama wengine wana maziwa ya mbele mengi sana au anatengeneza maziwa mengi, kwa hiyo mtoto anaweza kachukua muda mrefu sana kuweza kuvuta ile chuchu moja mpaka kuyafikia maziwa ya nyuma. Lakini tunashauri kwamba mama unatakiwa kuhakikisha kwamba unanyonyesha mtoto wako mara kwa mara, kwa sababu unaponyonyesha mara kwa mara, anaponyonya hata kama ile mara ya kwanza hajayafikia yale maziwa ya nyuma, ukirudia tena ndani ya muda mfupi anaweza kuyafikia yale maziwa ya nyuma. Lakini wakina mama ambao labda wanaenda kazini, ananyonyesha anakaa kwa masaa 4 5, anakuja kunyonyesha tena, kuna uwezekano kwamba mtoto wako hawezi kupata maziwa ya nyuma, kwa sababu kama maziwa ya mbele yametengenezwa, yataanza kutengenezwa, yatakuwa mengi, na mwisho wa siku akiyanyonya sasa hivi kama masaa 4 baadaye, maana maziwa tena ya mbele yatakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo ina maana kuyapata maziwa ya nyuma itakuwa ni issue. Kwa hiyo inategemeana na unanyonyeshaji, kwamba unanyonyesha kila baada ya masaa 2 au kwa muda gani. Kikubwa tunashauri kwamba mtoto anapokuwa anataka kunyonya uweze kumnyonyesha, lakini vile vile mtoto anapokaa kwenye chuchu moja muda mrefu ni vizuri zaidi kuliko unapomhamishia kutoka ziwa moja kwenda ziwa nyingine. Haitakiwi kuhakikisha kwamba unamtoa mtoto kama hamna sababu. Kama mtoto amenyonya ameridhika kwenye chuchu moja, basi wewe hakikisha kwamba amenyonya ameshiba. Lakini ukiona kama mtoto amenyonya ameachia hiyo chuchu moja, umemrudisha tena hataki, inawezekana maziwa labda yamepungua au yameisha, unaweza kumweka chuchu nyingine. Hatushauri kuhamisha chuchu moja, unamweka hapa dakika 5 kwenye chuchu moja, unampeleka ziwa lingine kwa dakika 5. Hiyo inaweza ikapelekea mtoto wako akawa anapata maziwa ya mbele, na mwisho wa siku akipata maziwa ya mbele anaweza akapata hizi changamoto, japokuwa inaweza ikatokea mara chache. Lakini vile vile inategemeana. Kwa kina mama wengine wameweza kusema kwamba muda wa jioni watoto wao wakinyonya wanaridhika mapema, wanaweza kulala. Inaonekana kwamba wakati wa jioni maziwa ya nyuma yanakuwa mengi zaidi, kwa maana kwamba maziwa ya mbele yanakuwa yamepungua. Kwa hiyo unakuta hata ziwa lile au titi halijajaa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anaweza kupata yale maziwa ya nyuma kwa haraka na akaweza kushiba vizuri. Kwa hiyo swala la mtoto mchanga kuweza kupata yale maziwa ya nyuma ambayo yana, tumesema kwamba yana mafuta mengi, yanampa nishati kubwa, yana protini nyingi, lakini vile vile yana vitamini E, yana vitamini A nyingi na yana viinilishe vingi vya kutosha ukilinganisha na maziwa ya mbele ambayo yanaanza kupata mtoto kwa mwanzoni, ambayo yana lactose nyingi, lakini vile vile yana maji mengi ambayo ni ya muhimu, lakini ni vizuri sana mtoto aweze kupata yote. Sasa jambo la kwanza ambalo utakao kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba mtoto wako aweze kupata maziwa ya kutosha ya kuridhisha pande zote mbili, kwa maana kwamba ya nyuma na ya mbele. La kwanza kabisa, hakikisha kwamba unamnyonyesha mtoto wako mara kwa mara, kwa maana kwamba anapokuwa anataka kunyonya mnyonyeshe. La pili, usimhamishe mtoto kati ya chuchu moja na chuchu nyingine. Hakikisha kwamba amenyonya kama ni ziwa moja au titi moja vizuri mpaka ameshiba yeye mwenyewe au ameamua kuacha mwenyewe. Usimhamishe hamishe kwa lengo labda kwamba hajashiba au kuna mazumuni mengine ambayo uko nayo. Ni vyema kuhakikisha kwamba unamnyonyesha chuchu zote mbili, kwa sababu unasema kwamba endapo utamnyonyesha chuchu moja tu au titi moja tu utatumia kumnyonyesha, basi ile titi nyingine utengenezaji wa maziwa unaweza kupungua. Kwa hiyo unapomnyonyesha matiti yote, kuna uwezekano kwamba maziwa yatatengenezwa vizuri kwenye matiti yote na yatakawa yanatoka vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwamba awamu fulani unamnyonyesha titi moja mpaka linakuwa amenyonya, ameshiba, amemaliza. Lakini vile vile baada labda awamu nyingine unakuja kumnyonyesha titi lingine. Kwa hiyo unaweza kuwa unabadilisha kati ya titi moja na titi lingine. Lakini vile vile ni vyema kuhakikisha kwamba unamwacha mtoto anyonye kwenye chuchu moja muda mrefu. Lakini kwa kusema hivyo sio kwamba lazima mng'ang'anize akae kwenye hilo chuchu. Inawezekana hilo chuchu amenyonya, maziwa yameisha, ila unamforce aendelee kuvuta. Kwa hiyo unapoona kwamba labda mtoto hataki hilo chuchu, hamishia chuchu lingine, na mwisho wa siku mtoto atavuta mpaka kipindi ambacho atakuwa ameridhika. Lakini vile vile kitu kingine ni kuhakikisha kwamba usikae muda mrefu kati ya unyonyeshaji wa awamu moja na awamu nyingine. Kuna wale wanakaa masaa 4, 5, labda wako busy na kazi. Si salama sana kwa sababu maziwa yale ya mbele yanaweza kuwa yameshatengenezwa yako mengi. Kwa hiyo unakuta mara ya kwanza ulimnyonyesha alipata maziwa ya mbele mengi sana. Mara ya pili umekuja kumnyonyesha baada ya masaa 4 amepata maziwa ya mbele mengi sana.
Kwa hiyo ukiweka kwa mfano interval ya masaa mawili mawili, kuna uwezekano mtoto anaweza kawa anapata maziwa ya aina zote mbili. Jambo lingine ambalo ni kubwa sana ni kuhakikisha kwamba unamshikiza mtoto wako vizuri kwenye chuchu, kwa sababu mtoto ataweza kukaa kwenye chuchu vizuri na kunyonya kwa muda mrefu kama ameshikizwa vizuri. Kama hajashikizwa vizuri hawezi kukaa muda mrefu, kwa sababu atakuwa ananyonya, atajaza gesi, atasiba kwa haraka, na mwisho wa siku ataacha kunyonya, na matokeo yake ni kwamba inaweza kaleta changamoto na hawezi kupata maziwa ya nyuma. Kwa hiyo kikubwa, mama hautaki kuwa na wasiwasi unapoona kama mtoto labda analia, anajaa gesi, hakikisha umemshikiza vizuri. Hilo ndio jambo kubwa ambalo unalofanya. Hakikisha kwamba amenyonya, yuko comfortable, na usimbadilishe badilishe kati ya chuchu moja na nyingine. Msikilize mwanao anataka nini na uweze kumnyonyesha. Lakini jambo lingine nategemeana na umri wa mtoto. Kuna watoto wengine wanashindwa kunyonya, inawezekana wanatengeneza maziwa mengi sana, kwa hiyo mwisho wa siku anavuta anaweza kukaa kwenye chuchu moja muda mrefu na asiyafikia hayo maziwa, kwa sababu unatengeneza maziwa mengi sana ya mbele, na mwisho wa siku mtoto huyu labda anakuwa ameshashiba, wakati huo anakuwa yuko nusu safari ya kumaliza yale maziwa ya mbele ili aanze kuyatumia yale maziwa ya nyuma. Kwa hiyo maziwa ya nyuma na maziwa ya mbele ni sawa, japokuwa kuna utofauti kidogo ambao unaweza kutokea, ambao unaweza kuleta shida kwa mwanao, japokuwa inatokea ni mara chache sana. Kwa hiyo unapoyaangalia maziwa ukiona mapesi, si kwamba mtoto hawezi kushiba, yana viinilishe, yana lactose, lakini vile vile yana protini, yana fati, na kila viinilishe ambavyo vinahitajika kwa mwanao anaweza kuvipata kwenye hayo hayo maziwa mepesi. Badala yake ni vyema kuangalia mtoto ameshikaje kwenye chuchu, lakini vile vile je, chuchu inatoa maziwa vizuri? Lakini je, mtoto anashiba? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mtoto wako ananyonya ila hashibi, na mwisho wa siku unakuta kwamba ukikamua baada ya yeye kumaliza kunyonya, anapoanza kulia labda unahisi hajashiba, ukikamua unakuta chuchu haitoi kitu, lakini mtoto bado anahitaji kuweza kunyonya. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba kwanza mtoto anyonye vizuri, na maziwa yako au matiti yako hakikisha kwamba yamemalizwa yale maziwa. Inawezekana unajiuliza maswali ni kwamba unatoa maziwa machache sana na unahitaji kuweza kuongeza maziwa. Unahitaji vyakula gani vya kuweza kula ili kuweza kuongeza maziwa? Unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiliza video ukajifunza kuhusiana na namna ya kuongeza maziwa. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi niko tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.